Karibuni kwa channel yangu tena. Kwa majina naitwa Mugesha. Leo tunataka kujifunza jinsi ya kukata bonnet ile ya kulalia. So unatakikana uwe na vitambara aina mbili, moja iwe ya plain, nyingine iwe ya
Iwe ya maua.
Kana uwe na mita 1 ya satin fabric. This is 1 meter na mita 1. Haya, alafu hii nimepewa na customer, ni scarf. Ni scarf. Sasa hii scarf nitawaambia vipimo vyake. Hii scarf ina measure 34, kwa sababu ni square ina measure 34 by 34. Sababu ni square 34 by 34. Sasa uhakikishe hii satin umeikata pia iwe sawa sawa na hii 34 by 34, alafu uikunje design kama hii. Uikunje hivi. You fold it in half like this. Ukishafunga hivi ufunge tena, ukunje tena hivi, kana kwamba tunakata flare. Sasa hii pia kunja namna hiyo, alafu tutaikanisha zikiwa zote mbili zinapandizana, alafu tukate mduara wetu. Si tuanze wapenzi. So ukishakunja namna hii, utakwenda uchukue ile yenye iko printed fabric, uwekelee juu yake namna hii, ili tuweze tupate the square. Nitaenda niweke pin hapa at least za kuzuia hapa, ya kuzuia material isizunguke, alafu nionyeshe the next procedure. Hii square kwa vile mwenyewe alinipatia hii scarf, niko limited, siwezi ongeza hii bonnet kwa kubwa. Sasa mimi nachukua tu urefu wake, unaona ni 17. Kwa hiyo nitachukua hiyo 17 niweke alama hapo, alafu nizunguke tena 17 niweke alama, nizunguke tena 17 pia hapo niweke alama, alafu nifanye hivi tena niweke alama, nichore iwe mduara. Kishamaliza namna hii nakata, alafu sasa ndo tuanze kazi. Wacha nikate alafu nirudi sasa nionyeshe vile ambavyo utashona. Nimeshamaliza kukata, nitatoa hizi pin muone vile inakaa. Inakaa hivi, ni mduara mkubwa kweli. So kama yako hutaki iwe kubwa hivi, waweza punguza size anyway to your choice. Waweza ipunguza badala ya kufanya hiyo 17 ambayo tumefanya tulipokuwa tumekunja namna hivi, unaweza punguza size yenye unataka. Lakini vizuri kutengeneza size kubwa kwa sababu mtu akiwa na nywele kubwa au yuko comfortable inaweza ingia. Sasa chukua right side na right side, weke pamoja hivi zitoshane, hivi zitoshane, alafu weka pin, alafu zungusha na half an inch, alafu nakuja nionyeshe jinsi ambavyo tunafanya next. Nimeweka pin vile unavyoona, nimefold in half ndio itoshe. Nimeweka pin all round, all round. So usijali vile ambavyo napishana hivi. Ukienda we shona hapa half an inch, half an inch, half an inch, uzunguke, lakini ukifika point fulani uache kama inchi 5 za kugeuza inside out. So uzungushe, alafu acha kama inchi 5 hapa na hapa, alafu ndo utageuzia. Ukigeuzia kama una pasi, piga pasi vizuri, alafu nionyeshe next step. Tumefaulu kushona huku round, sio kama mtaona huku. So unaona hizi huku nimeshona, huku inakaa hivi, duara lenyewe hili hapa na vile lakaa. Sawa. Sasa baada ya hapo, unaona hizi allowances ni kubwa, tuta trim. Tukitrim tugeuze nje ndani, alafu niwaonyeshe. So sasa Tumefikia hapa mduara wetu huu. So huku mwisho mwisho uta mark inchi 1.5. Kisha hapo umepiga pasi, uta mark inchi 1.5 hivyo, inchi 1.5 hivyo, inchi 1.5, inchi 1.5, uzunguke mpaka ufikie hapa penye tuko na hii nafasi hivi. Uje kwa hapa tena, ndio uzunguke, uzunguke hivi, uzunguke 1.5, alafu kisha na nusu uje tena kwa hiyo inchi 1.5 yako upige half an inch. Hapo katikati ndio elastic yetu itaingia. Uone, uona hivi hapa chini ya mstari. Wacha nichore zangu alafu nije nikuonyeshe vile itakaa. Vile mnavyoona line mbili ndio hizo. Hii kutoka hapa mpaka hapa 1.5, alafu kutoka hapa mpaka hapa ni half an inch. Sasa wazipiga zote round, alafu hii moja ya mwisho, hii ingine ya 1.5 inches itapita yote round, alafu hapa kutakuwa na nafasi ambayo tutaingiza hiyo elastic, alafu tutaivuta tuifunge. So utapima kichwa chako round, tuseme hivi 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 ndio tutapima mzunguko wa kichwa chako. Sawa. Ukishapima huo mzunguko wa kichwa chako, hii ndio utatumia kama mpira. Yangu imetoka 20 na tuseme 22, hiyo iko sawa, maana hii elastic inajivuta sana. Sasa hii ndio tutatumia kuingiza hapa, tufunge kabisa. Sawa, tuikatia hapa, tutaikatia hapo, alafu tutumie hii pini kuingiza. Kisha ikumbukwe, ukiweka hiyo pini uhakikishe hii umeishikisha hapa hivi. Uchukue kama pini moja namna hii, fanya hivi, usije ukamaliza alafu ukapata unafanya nini, imetoka. Sasa hivi ndivyo tunafanya. Sona kwa pande hii, sona. Sasa huu mpira tuingiza hivi. Sasa naingiza nizungushe yote, alafu nikifika hapa nije nionyeshe vile itakuwa imekaa, alafu tujaribie kofia yetu, alafu tuone. Sawa.
Haya, nishaingiza elastic yangu sasa. Ukishamaliza kuingiza elastic, funga fundo, alafu funge hiyo opening ambayo uliingiza nayo elastic. Sawa, stitch tu hapo pafunge. Hivyo ndivyo satini yetu inakaa nje, ndani hivi ndivyo inakaa. Acha tuijaribishe tuione. Yes, hivi ndio itatokeza. Mwenyewe utalala vizuri, utashinda vizuri, maana siku zote ushinda nazo. Utalala vizuri nayo. Haya, nilishona nyingine ndogo, lakini hii sikupima 17, nilipima 15. So hii ni size ndogo tu kama hutaki hii kubwa. Sawa. Asanteni sana kama umefurahia video hii na umelike, basi subscribe, share na marafiki wale ambao wanaweza faidika na elimu hii. Thank you. Basi ukitengeneza bonnet yako kwa kutumia video yangu, nitumie picha pale Instagram au Facebook inbox yangu nione. Asante.